Ni takribani siku 10 zimepita tangu kuzuka kwa mlipuko wa kipindupindu mkoani hapa.
Kwa takwimu za wataalamu wetu mpaka kufika jana tuliripotiwa kupokea wagonjwa karibu 58. Katika namba hiyo kuna ambao tayari wamepata tiba, wameruhusiwa, lakini wako ambao wengine wamepokelewa. Na maeneo ambayo yamepata athari kubwa ni Magu, tuna Nyamagana pamoja na sisi Ilemela.
Kata ya Kirumba ni miongoni mwa maeneo yaliyoguswa na mlipuko.
Unajua kipindupindu ni uchafu.
Ni eneo lenye changamoto za mifumo ya maji taka yanayotiririka kwenye makazi ya watu.
Mpaka sasa hivi majumba yetu bado yamejaa kinyesi na maji. Na hapa tuna kwa ushahidi tenki hapa kalo limejaa mpaka juu matakataka nini. Kwa hiyo bado maji yapo majumbani.
Hapa ni wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala baada ya kupokea malalamiko ya waathirika wa mfumo.
Na tatizo sio la jana wala la juzi, ni tatizo la muda mrefu. Sasa ikionekana kitu kinajirudia alafu bado hatuchukui hatua, ni tafsiri ya kutojali, kwa sababu tumeshajua shida iko wapi. Nilifikiri nguvu kubwa wenzetu tuwaombe muendelee kutusaidia tumalizane na hili tatizo, tusaidiane kutambua yale maeneo yote ambayo yana leakage ili tuweze kuona flow ya maji yanayotoka kule yaende moja kwa moja pale yalipokusudiwa.
Nyumba zaidi ya 50 zinaelezwa kuathirika na utiririshaji wa maji taka.
Katika nyumba za wateja wetu wapo watu wanatumia mfumo sahihi, lakini vile vile wapo watu ambao hawatumii sahihi. Umeona kuna makopo, kuna matambara, kuna kila aina ya uchafu ambao umeingia kwenye chemba yetu, na hivyo kusababisha ufanisi wa pampu zetu kuwa mdogo, na ndio maana wananchi wanalalamika kwamba pampu ni ndogo, lakini si ndogo.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.